Kama unataka kufanya constituency hii kuwa nzuri,
Thank God for the CDF.
shukuru Mungu kwa ajili ya CDF.
But CDF cannot bypass the Bible.
CDF haiwezi kupita Biblia.
We need the Bible so that we can produce the best people.
Tunahitaji Biblia ili tuweze kuinua wale watu wazuri.
I want to say from this altar,
Nataka kunena katika hii madhabahu,
Ruai will not remain the same again,
Ruai haitabaki vile tena,
because the bishop carries the Bible.
kwa sababu askofu anabeba Biblia.
We pray that God will give us leaders who fear God and fear God's word.
Tunaomba ya kwamba Mungu atatupee viongozi ambao ni mcha Mungu kabisa,
Because it is the Bible that brings the best people all over the world.
kwa sababu ni Biblia inayoleta wale watu wazuri kabisa dunia nzima.
I don't want to take your time here,
Sitaki nichukue muda wako wote hapa.
but I like what Andrew Jackson said, the seventh president of America. I picked seventh because I'm also the seventh presiding bishop of PEFA Kenya.
Nataka kunena kuhusu Andrew Jackson vile alisema, ambaye ni rais wa saba wa Amerika na askofu wetu mkuu ndiye askofu mkuu wa saba katika PEFA Kenya.
This is what he said.
Na hivi ndivyo alivyosema.
This book is the rock of which our republic stands.
Kitabu hiki ndiyo mwamba ambao juu yake taifa yetu inasimama.
America believed that they are only standing because of this book, and that is the Bible.
Waamerika wanaamini ya kwamba wanadumu wamesimama kwa ajili ya hiki kitabu ambacho ni Biblia.
No wonder Abraham Lincoln said what he said as the first president.
Bila shaka Abraham Lincoln alisema vile alisema.
Go and take your time, read what Sir Isaac Newton said. Newton was a great scientist. See what he said about the Bible.
Chukua muda wako ufanye udadisi vile Isaac Newton alisema. Yeye alikuwa mwanasayansi mkubwa.
And he said, we account the scriptures of God to be the most sublime philosophy.
Anasema ya kwamba Biblia ndiyo ile filosofia kubwa.
Look at your neighbor and say, the Bible.
Angalia mwenzako mwambie ni Biblia.
I've been carrying this book for 38 years now.
Askofu mkuu amebeba hiki kitabu miaka 38.
I've been a Bible teacher for many years.
Amekuwa mwalimu wa Biblia kwa miaka mingi.
I can still stand before you and tell you the best book for humanity is none other than the Bible and God's Word.
Naweza kusimama mbele yenu na niseme kitabu kizuri kwa binadamu si kingine bali ni neno la Mungu, Biblia.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Love the Bible.
Penda Biblia.
Now let's take you to 2 Corinthians chapter 1 verse 20.
Tuingie katika Wakorintho wa pili, mlango wa pili mstari wa 20.
Chapter 1 verse 20.
Mlango wa kwanza Wakorintho wa pili 1 mstari wa 20.
I'm talking to you about number 2 thing. The content of the Word of God is unchanging.
Na nena ya kwamba kilicho ndani ya neno la Mungu hakibadiliki.
Can you read it?
2 Corinthians
1.
1 verse 20.
Yes, sir. It is somewhere there.
Kwa maana ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo ni ndio, na kwa sababu hii ni katika yeye tunasema amen kwa utukufu wa Mungu.
Read it. All other promises are shaky.
Hizi ahadi zingine zote zinayumba yumba.
They will promise you this and deliver that.
Wanakuahidi hii, wanakupe tofauti.
But people of God, the promises of God is yes and amen.
Lakini watu wa Mungu, ahadi za Mungu ni ndio na amina.
When God says it in His word,
Kile Mungu alinena katika neno lake,
nobody can change it.
hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha.
If God loves you,
Kama Mungu anakupenda,
nobody can hate you and succeed.
hakuna mwenye atakuchukia na afaulu.
If God picks you up,
Kama Mungu amekuinua,
nobody can abandon you.
hakuna mtu ambaye atakuacha.
May God earmark you today
Hebu Mungu aweze kuweka kidole kwako ili ukaweze kufaulu.
for your success. When the king is pleased of you,
Kama mfalme amependezwa na wewe,
the rest is history.
hiyo ingine ni historia,
Because his promises are yea and amen.
kwa sababu ahadi zake zote ni ndio na amina.
Bishop Munyiri, my deputy, I was traveling from Homa Bay to Nairobi
Bishop Munyiri, naibu askofu mkuu, askofu mkuu alikuwa akitoka Homa Bay akija Nairobi,
on a bus.
akisafiri kwa basi.
And I had a man who sat next to me, so we developed some conversation as we were approaching Nairobi.
Nilikuwa na mtu alikuwa anakaa na mimi pale na tukaanza kuzungumziana tukija Nairobi.
We picked him in a town called Oyugis.
Na tulimchukua pale Oyugis.
So we were coming to Nairobi.
Tulikuwa tunakuja hapa Nairobi.
We talked about so many things.
Tulinena kuhusu mambo mengi.
When we arrived at Salgaa,
Tulipofika pale Salgaa,
I bought a roasted maize and I divided to him.
nikachukua kuku choma, mahindi ya kuchoma na nikamgawia.
And so we were chewing our maize as we were approaching Nakuru.
Na tulikuwa tunafuna mahindi yetu tulipokuwa tukija na Nakuru.
And after Salgaa,
Na baada ya kupita Salgaa
we listened to 1 p.m. bulletin in Kiswahili.
na tukasikiza ile taarifa ya saa 7 ikinenwa kwa Kiswahili.
President Daniel Moi had reshuffled his cabinet.
Rais Daniel Moi alikuwa ameleta mabadiliko katika serikali yake.
And so we were listening. Radio during our time was a big thing.
Redio nyakati zetu ilikuwa kitu kikubwa sana.
Big thing.
Ilikuwa kitu kikubwa.
When the bulletin is being broadcasted, everybody keeps quiet.
Wakati taarifa ilikuwa ikisomwa, kila mmoja alinyamaza.
And so he had reshuffled the cabinet.
Yeye alikuwa ameleta mabadiliko katika baraza la mawaziri na alikuwa ameleta mawaziri wapya.
And he had appointed some new ones. And one he had appointed in the economic planning was called Dr. Adu Awiti.
Yule mmoja aliyechagua katika economic planning alikuwa Adu Awiti.
And I didn't know that the one who was seated next to me, whom I've just given maize, was Dr.
Na sikujua
Adu Awiti.
mwenye tunasafiri na yeye na nimemkatia mahindi yangu ni Dr. Adu Awiti.
And so we are heading to Nakuru.
Na wanaelekea Nakuru.
Man, I've never seen this in my life.
Wapendwa, sijaona hii katika maisha yangu.
By the time we arrive in Nakuru,
Wakati tunafika Nakuru,
Dr. Adu Awiti was being waited for with a vehicle with a flag.
Dr. Adu Awiti alikuwa amengojewa pale na gari ambayo imewekwa bendera tayari.
I saw this man leave me in the bus.
Niliona huyu jamaa akiniacha kwa basi.
He just walked out as I was watching.
Aliniacha tu akatoka nje nikitazama.
Listen to me.
Hebu nisikize.
When the king is pleased with you,
Mfalme akipendezwa na wewe,
it doesn't matter what level of transportation you are using.
haijalishi unatumia mbinu gani ya usafiri.
Adu Awiti left me in the bus.
Adu Awiti aliniacha kwa basi,
I didn't take his telephone number.
na hata sikuchukua namba yake ya simu,
I was not able to talk to him until he died.
hata sikuwahi kuongea na yeye mpaka alipokufa, lakini alitafuna mahindi yangu.
But he chewed my maize. The promises of God to you are yes and amen.
Ahadi za Mungu kwako ni ndio na amina.
When God promises you, it shall come to pass.
Mungu akikuahidi jambo litakuja kutimia.
It doesn't matter what you go through.
Haijalishi utapitia mambo gani.
Oh, it doesn't matter what people say about you.
Haijalishi watu wanasema nini kukuhusu.
It doesn't matter what they think about you.
Haijalishi wanafikiri nini kukuhusu.
What carries the day is what the king thinks about you.
Cha muhimu ni kile mfalme anafikiri kukuhusu.
Today, the promises of God for you is yes and amen.
Leo ahadi za Mungu kwako ni ndio na amina.
Yes.
Yes, yes.
Mjamaa huyu aliniacha ndugu.
Yes. Yeah.
Na mahindi amekula. Lakini ameenda.
Yeah. This man left me and he has eaten my maize.
Hata hakufikiri kama tulikaa na yeye.
He never remembered that we sat together.